There is a leaked voice call between Albert and I think his friend. Albert was so concerned about his safety. And then police come and tell us alijigonga gonga. I need a figure, okay, of how much blood the KK regime needs to run the government. Or are your egos so loud they get bruised by criticism? Even Jesus was criticized. And in this case, the Pharisees are you. Sisi tuko afadhali kidogo yani. How many will you kill? How many? What is the number? Wangapi mtaua? How many will you kill? How much blood will soothe your egos? How much? We want a figure. We need one. That man was so concerned about his safety. But according to the police, alijigonga gonga. He hit himself. Good to know.
Imagine sisi hatujui huyu kijana, tumemuona tu kwa mitandao na kwa news, lakini uchungu wenye tuko nayo, Roho zetu ziko na uchungu na kilio. Sasa uniambie, huyu mzee baba yake anasikia namna gani? Ikiwa sisi wenyewe tunasikia hivyo na baba yake huyu, kama kuna mtu anakosa maana ya dunia ni huyu mzee. Kama kuna mtu amekosa maana ya maisha ni huyu mzee. Unashindwa hata unaweza enda kumwambia pole namna gani? Ikiwa sisi tunasikia hivyo, imagine na sio mtoto wetu, na sio mtoto mwenye tunajua tumemuona tu. Imagine uchungu wenye huyu mzee anapitia kama mzazi, kama baba yake anapitia nini? Huyu tu ni Mungu anaweza mponya roho. Huyu tu ni Mungu tu amsaidie. Pole zingine hata.
Siwezi explain venye nimejaa ngori. Huyu ni baba ya Albert Ojwang. Hebu angalia ile uchungu mzee yako nayo mzee. Hebu unaweza feel your pain kwa hewa yani jo. Unasikia leo kuna mtoi, kesho unasikia ati mtoi amededi. Under what circumstances mysterious ati amechapisha kichwa kwa ukuta. Kwani hao mapolisi kwani hiyo cell Albert Ojwang alikuwa peke yake kwa hiyo cell? Unataka kuniambia ako peke yake kwa hiyo cell anaamua kujichapanisha kwa ukuta? One day, maybe si sahi, one day watu watakuwa answerable, watu watasimama mbele ya judge. Najua saizi watu wako na power, lakini mmesahau power is transient. Hata Ruto mwenyewe alisemanga hivyo. Kuna vitu kwa hii dunia zikuangi permanent. Mtasimama mbele ya mahakama siku moja. Na sasa sisi tutatumia the justice way. Hatutaua mtu. Ini, you cannot even explain this. Hii ni unnecessary death. Eh? Hey, manze.
Salam cousins. Oh yes, we've been united once again by Mr. None other than Riggy G, the people's deputy president. So I will read a press statement. Tulisema hii mwaka ni a press statement. Another one? Eh? Okay. So, clarification on the death of Albert Omondi Ojwang. Before I even read the press statement, my heart goes out to the family of Albert Omondi Ojwang, sending you love and light during this difficult moment. So tusome pamoja hii barua. The National Police Service has noted reports circulating on social media regarding the death of a suspect allegedly in custody at Central Police Station. Allegedly in custody, no, that guy must be at City Mortuary. So kizungu hapa kidogo kigumu, lakini tutawakosoa tukisonga. NPS confirms that Albert was lawfully arrested by DCI detectives for false publication and placed in custody. Mimi nauliza, for false publication of what? By the time you release a press statement, please give us the full briefing, full detail, So that tusikuwe na maswali, and for the NPS to release a statement. Okay, tuendelee. While in custody, the suspect sustained head injuries after hitting his head against the cell wall. Wow. Police officers on duty promptly. Police officers and promptly in one sentence. Mimi nani? Noticed the injuries and rushed him to Mbagathi Hospital, where he was pronounced death on arrival. Dead on arrival, sorry. I'm trying to imagine umejigonga kwa hiyo ukuta kiasi kipi? Mpaka when you get to the hospital after promptly being taken by police officers. Anyway, I don't imagine any human being can be able to inflict such amount of pain to themselves. Hii si sumu kaka, hii si kitanzi unajitia, unatupa stool kando, unaning'inia. No, hii ni wewe unaamua kujigonga na ukuta. Interesting, but then again, I don't think there's anything impossible under the sun in Kenya. So, in line with statutory requirements, the IPOA has launched an investigation into the incident. I think when you mention IPOA, it's just like you're insulting our intelligence as cousins katika nchi ya Kenya. Now, NPS reaffirms, I don't know if you will believe the reaffirmation, but it reaffirms its commitment. Huh? Who are we to believe any reaffirmation by NPS? Its commitment to uphold constitutional standards of human rights and fundamental freedoms. Are we really free? But then again, from the director of communications slash spokesman, do not come for me. This is your own statement. I'm only giving it a little bit of my own rendition to it. But this is what ideally you're telling the citizens of Kenya. Salam, cousins. Adios.
Albert Ojwang, say his name because we need answers. Yani mtoto wa mtu anashikiwa Migori. Instead of being detained where his family has access to him, he's driven all the way to Nairobi Central Police Station. Anakuja anaekwa hapo, na by the time babake anajikusanya, akusanye pesa kidogo kidogo akuje kuona mtoto wake, anafika hapo only to be told he's no more. Kisa na maana ati alibash his head on the cell wall, na by the time askari walikuwa wanamfikisha hospitali, he was pronounced dead on arrival. Are you people not tired of seeing parents crying on TV? Hamchoki? What is this bloodshed? Yani, if it's not people's children missing, people's children are dead. Yani, you people are just heartless human beings. You have lost humanity in you.